Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na jambo ambalo Harmonize Konde Boy ameamua kuliweka bayana baada ya watu kuzungumza sana. Sasa at the end of the day ni kwamba Konde Boy ameamua aweke kila kitu clear. Bwana, hii tulianza kuiona baada ya Harmonize kuachia wimbo wa Kidedea, alafu tukamwona mrembo Sanchoka au Sanchi World akiwa amefanya dance challenge ya hiyo ngoma. Na baada ya kufanya hivyo bwana, tukamwona Sanchi akiwa anazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, na sababu kubwa ya kuzungumziwa bwana ni kwamba ilionekana wazi kabisa kwamba kuna jambo ambalo linaendelea kati ya Sanchi na Harmonize Konde Boy.
Dreaming of my whole life.
Mambo hayo.
We got a long ride ahead.
So baada ya hayo mambo bwana kuwekwa bayana ni kwamba tukashuhudia kwamba Sanchi bwana na Harmonize kuna hii video ikaja ikavuja ikiwa inawaonyesha wakiwa wanakumbatiana, wanabusiana na vitu vingine kama hivyo, wakiwa katika moja kati ya kumbi maarufu tu za starehe hapa Tanzania jijini Dar es Salaam.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how.
And then baada ya hapo bwana tukaja tukashuhudia tena kuona kwamba baada ya Sanchoka na Harmonize kuonekana kwamba hawa wawili bwana wako katika mahusiano, lakini bado ilikuwa wenyewe hawajaamua kuweka kila kitu bayana, ila tu kuna hivyo vitu ambavyo watu walihisi kwamba hawa wako kwenye mahusiano, na pia vile vile kulikuwa kuna hivyo viashiria ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba huenda Konde na Sanchoka bwana ni wapenzi, baada ya zile video kuvuja pia. Lakini siku ya usiku wa kuamkia leo bwana ndipo ameamua Harmonize ni kwamba ameamua bwana aweke jambo bayana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ni kwamba Harmonize bwana ameweka posti ambayo inamuonyesha bibie Sanchoka akiwa amebeba maua mekundu, lakini pia vile vile alikuwa na hii chupa ya mvinyo mkono wa kulia, na yale maua bwana alikuwa amepambwa na dola za Kimarekani, yani dola 100 pale zilikuwa zipo kwenye yale maua.
Or maybe the thunder.
Sasa tumezumu bwana, tukaangalia tukaona kabisa kwamba bwana hapa ni nyumbani kwa Harmonize pale Konde Village.
I'm with you.
Na inaonekana kabisa kwamba hapa bwana mambo hayo.
And like
Yaani hapa bwana ukiona manyoya ujue yameliwa. So kitendo cha Harmonize kumposti Sanchoka katika kurasa wake wa Instagram hapo juu katika Insta story kinaonyesha wazi kabisa kwamba it's official, yeye na Sanchi bwana ni wapenzi, kwa sababu kama angekuwa amemposti tu hivi hivi tungejua kwamba ni rafiki, lakini hizi zawadi za maua maua, madolari na vitu vingine kama hivyo, hii inaonyesha kabisa kwamba hapa bwana ni mtu na bebe wake. Peji mbalimbali bwana huko mitandaoni, kusema ule ukweli ni kwamba zimekuja kulizungumzia swala hili kwa upana zaidi. Na ni moja kati ya habari ambazo zina trend kweli kweli huko mtandaoni, ukiachana na issue ya Diamond Platnumz kuachia wimbo mpya ambao unakwenda kwa jina la Msumari. Basi hii ni story nyingine ambayo kiukweli imepata traction kubwa sana katika social media siku hii ya leo.
Take it up.
Hapa bwana tumeona hapa kuna page hapa imeandika kwamba bwana mfumo umekubali, tusubiri kadi za mwaliko. Harmonize na Sanchoka, mfumo umekubali sasa. Hawa bwana inaonyesha wazi kabisa wawili hawa ni wapenzi. Kwa hiyo hii bwana imeshaeleweka kwamba Sanchi na Harmonize ni wapenzi. Harmonize amedhihirisha hilo baada ya kumposti bibie katika ukurasa wake wa Instagram pale juu kwenye Insta story. Lakini pia vile vile page nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana penzi la Harmonize na Sanchi liko on fire. Star wa mziki wa Bongo Flava hapa Tanzania Harmonize ameshare video hii ikiwa inamuonyesha mrembo Sanchi anayetajwa kuwa ni mpenzi wake kwa sasa akifurahia zawadi ya maua na madolari pamoja na chupa la mvinyo.
We got a long.
Peji nyingine hii hapa wameandika kwamba bwana penzi limenoga. Kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanamuziki Harmonize ameposti video ya mrembo Sanchoka akiwa anayetajwa kuwa ni mpenzi wake kwa sasa akiwa amempatia zawadi ya maua yenye pesa za dola za Marekani kwa juu.
There is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one and like.
So Baada ya hayo mambo kuwa bayana, ni kwamba wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeonekana huko mtandaoni. Bwana, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kwa jinsi ambavyo yeye ameelewa hii video na kile ambacho anachohisi kwamba kinaendelea kati ya Harmonize na Sanchoka au Sanchi. Huyu hapa anaitwa Makeup amesema, Makeup by Chu ameandika kwamba bwana, relax guys, kila mtu atadate na Harmonize mradi tu uwe na mshepu. Ni kwamba wadada wengine huko mitandaoni ambao na wenyewe pia wanajifahamu kwamba wako na mishepu, basi wanakuwa na matumaini kwamba lazima Harmonize atawaona na at the end of the day na wenyewe pia watapata nafasi ya kudate naye kwa sababu vigezo na masharti wanavyo ambavyo ni mshepu.
Together we're gonna scare the fear itself.
Lakini mwingine huyu hapa ameandika tasa, alafu kuna mwingine amesema bwana, huyu dada kanikumbusha enzi za uhai wangu, ameandika hivyo.
Pain when I'm with you, that's how
Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, dola 1000 nayo pia ni ya kusambaza, hivyo utadhani labda kamwaga dola 100,000 hivi. Hebu watupishe, tuko bize na maandalizi ya vitu vingine. Kuna mtu mwingine amekuja ameandika kwamba bwana, msanii wangu ana baruza zake, huyu ameandika hivyo. Kuna mwingine hapa amekuja kuuliza kwamba bwana, ina maana yule mwingine Krishney amekuja kuuliza hivyo akiwa anamaanisha kwamba yule bidada mwingine ambaye tulimuona hivi karibuni akiwa na yeye pia akiwa yuko karibu sana na Harmonize, ina maana kwamba mapenzi kuisha.
we are gonna run the night away.
Bwana, kwa kusema ukweli ni kwamba it's official kwamba yule bidada mwingine ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Miss Loli, if I'm not mistaken, kutoka South Africa, ambaye alikuwa ni mtu wa Jim Jim,
Get up,
yule bwana mahusiano na Harmonize yamekwisha.
yeah,
Na it's official kwamba Harmonize sasa hivi bwana yuko katika mahusiano na mwanadada Sanchi. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Wadau wanaendelea hapa kuweka maoni yao. Kuna mtu amesema kwamba bwana, ukiwa na kalio tu basi Harmonize umempata. Kwa mtu anasema kwamba bwana, sasa huyu dada ana uzuri gani? Kwa mtu anasema kwamba bwana, huyu ni mwanamke naye pia wa kuposti mtandaoni kweli. Kwa mtu anasema bwana, kazi yake huyu jamani kula mizoga tu. Kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba bwana, huyu dada bwana na yeye pia ni kibonge tu, sio kwamba labda ana bonge la shepu la kututisha.
we got a long ride ahead, no time.
Mambo hayo. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section kama ilivyokuwa kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.